Mtazamaji wa Njaro TV, tupo kwenye viwanja vya SHELI SPORTS CENTER, tumeambatana pamoja na TECNO wakiwa na kampeni yao ya Boost Kipaji, ambapo wamekuja kutoa zawadi ya vifaa vya michezo, yani viatu kwa watoto hawa kwa ajili ya kubusti vipaji vyao. Lakini pia tulizungumza na meneja wa kampuni ya TECNO hapa Dodoma na alikuwa na haya ya kusema.
Furaha yangu kubwa sana kuwa na wapendwa wangu, watoto wazuri, vijana wenzangu, nguvu kazi ya leo na ya kesho. Tumejumuika hapa TECNO kufanya jambo dogo, lakini ni jambo kubwa na la muhimu kwa mustakabali wa taifa nzima. Mimi naitwa MISTIKA BENSONI KATUMBI, ni Regional Manager wa zoni ya Dodoma. Nimekuja hapa kuwakilisha TECNO kwenye kampuni yetu ya Bustisha Vipaji. Tuko na simu yetu mpya ambayo inafahamika kwa Spark 20. Nafikiri wengi wetu wanaweza wakawa wamebahatika kuiona, lakini kama ni mpya ndo leo umeiona, si mbaya. Imekuja kwa madhumuni kubwa, ukiachana na matumizi maalum ya simu, kupiga simu, kupiga picha na kupata taarifa moja mbili tatu kutokea kwa hiyo simu, lakini iko na kampeni ya kuhakikisha inasapoti watoto wenye vipaji, watoto kuanzia miaka 7 mpaka 15, 18 mpaka hapo. Kwa hiyo wateja wetu pendwa, yeyote ambaye kampeni inamlenga mteja ambaye atanunua Spark moja, kwa sababu ni series, tuko na Spark 10, tuko na Spark 10, I mean Spark 20, Spark 20 Pro na Spark 20 Pro Plus. Mteja yeyote atakayenunua moja ya hiyo simu atakuwa amechangia kiatu kimoja kwa mtoto mwenye kipaji. Kwa hiyo leo ni sehemu ya kurudisha zile shukurani za wateja wetu ambao tayari wameshakwisha kununua tangu simu ilipotoka, maana ilitoka Disemba mpaka leo. Kwa hiyo tuko na baadhi ya watoto wa Dodoma, kwa sababu hii program ni ya nchi nzima. Wenzetu wa Dar wamekwisha fanya, wa Mbeya, wa Mwanza, wa Arusha, na sasa ni zamu ya Dodoma. Kwa hiyo tuko kwenye kituo chetu pendwa cha Shell Sports Club ambayo kuna watoto wenye vipaji mbalimbali hususan ya football, na tukijua football ni kati ya michezo ambayo imekuwa maridhawa kabisa, michezo pendwa, lakini inaweza pia ikabadilisha huyu mtoto, ukiachana na kumjenga kiafya, lakini inaweza ikaleta maendeleo kiuchumi pia. Kwa hiyo kwa kuona mchango huo kikampuni kama TECNO, lakini pia kwa ushirika wa Shell Sports Club, tumeona leo tuje kuwapatia hiyo zawadi ambayo ni kiatu kimoja kwa kila mtoto mwenye kipaji.
Na kwa nini mmechagua mpira wa miguu na sio michezo mingine mpaka hivi sasa?
Actually ni michezo yote ambako tutafikia, kwa sababu kesho tutaenda pia shule ambayo yenye watoto wenye vipaji pale. Watoto changanyikeni, yeyote ambaye mwenye kipaji basi atapata zawadi hiyo. Lakini imekuwa ni mpira football kwa sababu kwa kuangalia wingi wa watoto wenye vipaji, hivi vipaji vingine wanakuwa na namba ndogo ya wachezaji, lakini football inagusa watoto wengi zaidi. That's why kwa leo tumeona ngoja tuwaguse hawa wengi.
Na mtu pekee ambaye labda anaweza akasema kwamba mtakuwa mnafanya zoezi hili kwa mwendelezo ama mtakuwa mnafanya kila baada mkitoa simu mpya?
Hapana, kila simu inakuja na mambo yake, kila simu. Kwa hiyo hii kwa Spark 20 imekuja na mambo yake. Mliona tulidhamini AFCON, ile ligi ambayo tayari imeshakamilika, lakini sasa hivi ni mwendelezo tu wa lasha lasha wa kile ambacho tulikianzisha. Kwa hiyo miaka iliyopita ilikuwa na mambo yake, tulienda tuwagusa watoto wenye utaji kwa upande mwingine. Kwa hiyo kwa hii Spark 20 imegusa vipaji. Kwa hiyo itapokuja tutaona wapi hasa tutaenda kupagusa.
Kwa mtu ambaye hajawahi kutumia simu ya TECNO, unaweza kumwambia sifa za ambayo kila akinunua pea moja ya kiatu inaweza kutengeneza mazingira ya akinunua simu moja inaweza kumtengenezea mtu kupata pea moja ya kiatu. Ubora wa simu.
Well, yani kwanza imekuwa ni simu, nafikiri hii ni series, tulikuwa na Spark 1, Spark 2, Spark 3, watumiaji wenyewe wanajua. Kwanza ina kamera nzuri kwa sababu ni kati ya vitu ambavyo wengi wanaviangalia kwa sasa kutokana na umuhimu wa mahitaji yake. Kamera imekuwa ni sehemu ya kufanikisha biashara, imekuwa sehemu ya kufanikisha furaha ya mtu mmoja mmoja, lakini pia zina uwezo mkubwa wa kutunza vitu. Sasa hivi hakuna Spark yenye GB 64, inaanzia GB 128, 256. Kwa hiyo Kwa mtu hata ukiwa na vitu vingi vya kutunza vitu, bado inakupa nafasi ya kutunza vitu. Lakini pia tumeangalia upande wa betri. Ina betri kubwa ambayo ni 5000 milliamps, inaweza ikakuhakikishia unaanza shughuli zako asubuhi mpaka unaporudi jioni bila changamoto ya kutafuta power bank au kuchaji mahali pengine. Kwa hiyo na muonekano umekuwa ni rafiki. Anaweza akatumia kijana, anaweza akatumia mtu mzima, kwa sababu inampa fahari popote ukaitoa ukiwa una mawazo mawili, nitoe au nisitoe, au kuna mtu mwingine atakuwa ananishinda kwa muonekano. Kwa hiyo ni muonekano ambao uko poa sana. Kwa hiyo inampa sababu ya kila mtu kuichagua.
Kwa kumalizia, mwezi mkawa mna kombe la kukutanisha hizi sehemu tofauti tofauti ambazo mmezitembelea.
Asante kwa wazo zuri. Hilo pia tumelipokea. Kwangu mimi imekuwa ni yesi kwa sasa, lakini tutaona namna ambavyo mchakato wake utafanyika.
Swali lingine la nyongeza, kwa upande wa Dar es Salaam tumeona wachezaji pia wa timu za taifa, lakini pia wachezaji wa klabu mbalimbali wanachangia. Vipi kwa upande wa Dodoma hili swala limekaaje?
Kwa sisi upande wa Dodoma tumewalenga wale wateja tu ambao wamechangia kwa maana ya kununua. Lakini ki upande wa watu ambao wenye majina tofauti tofauti, hapana. Sasa hivi kwa sababu tumemlenga, tumetaka, kwa sababu kuna cards ambazo yule mteja ananunua, tafsiri yake tumetoa ile feelings ya ndani kabisa. Kabla hajanunua anaanza kueleza kwa nini ununue hii. Kwa hiyo unakuta kuna mwingine alinunua kwa sababu sifa inampa sababu ya kununua, lakini kuna mwingine alitamani awe sehemu ya kumfurahisha huyu mtoto mwenye kipaji.
Na kwenye swala la kutoa pea moja ya kiatu, hii inahusisha jinsia zote mbili, wa kike na wa kiume?
Ndiyo, lakini kwa bahati mbaya hichi kituo nimeona kwa sababu tupata watoto wengi wenye vipaji, lakini naona kwa bahati mbaya, si mbaya, kwa sababu football imeonekana kibongobongo, watoto wengi ni wa kiume. Kwa hiyo kwa leo wengi tutawagusa wanaume, lakini kwa kesho inshallah tukiwa Mungu akijalia tutakuwa na jinsia nyingine pia.
Kwa upande wa umri, hamzingatii kwamba labda kuanzia umri fulani mpaka umri fulani au yoyote mwenye kipaji?
Hapana, tumezingatia miaka 7 mpaka 18.
Lakini pia tulipata nafasi ya kuzungumza na mmoja kati ya wafanyakazi wawakilishi kutoka branch ya TECNO hapa Dodoma.
Okay, kwa niaba ya kampuni ya TECNO tunatoa shukrani kwa kituo cha Shell Complex kwa kuweza kutupokea, kwa kuweza kuwapa msaada wa viatu. Sisi tunawashukuru sana na tunawaahidi tutakuja zaidi na zaidi na zawadi nyingi.
Lakini pia tukuishia hapo, tulipata nafasi ya kuzungumza na mwenyekiti wa Shell Sports Center Bwana Mohamed Abdallah Tua, na yeye alikuwa na haya ya kusema.
Mohamed Abdallah Tua, mwenyekiti wa Shell Sport Center, kituo cha kulea vipaji.
Nini kilikufanya uanzishe kituo cha Shell?
Ya kwanza ni changamoto ya vipaji vingi kupotelea mitaani. Wengi tunajua kwetu Dodoma mpira upo wa kutosha, lakini watoto wamekuwa hawana mwendelezo mzuri kutokana na maeneo wanayotoka. Kwa hiyo tukaona ni bora sasa tutengeneze kituo hichi ili watoto wafanye mazoezi na wapate walimu wa kuwafundisha kwa wakati, lakini pili kwenda kuiendeleza karia yao. Tunaamini watoto wengi wanaocheza football wanatoka katika familia duni, sehemu nyingi vituo vinahitaji kulipiwa na uwezo wao unakuwa uko chini. Kwa hiyo tukaona ni bora wacheze free, lakini wapate muda wa kutosha kufundishwa na walimu wenye vipaji pia.
Tukio unalifanya TECNO kwenye kituo chako hichi cha Shell, unalizungumziaje?
Kwanza nimshukuru Mungu kwa ujio wa TECNO, lakini pia niwashukuru sana TECNO. Wameigusa changamoto kubwa sana ya vijana. Nadhani ukiwatazama hapa walipo wengi utaona juu ka dress vizuri, lakini chini ni changamoto sana kwenye viatu. Niwapongeze sana TECNO katika hili, lakini niwashukuru pia wateja ambao wamenunua simu ambazo zimefanya leo hii vijana hao wapate viatu.
Changamoto gani ukiachana na viatu ambao unakutana nao kwenye kituo chako katika shughuli zako za kila siku?
Ya, vifaa kwa ujumla vya mazoezi. Tunaamini vijana hao wanafundishwa mpira bure kabisa na wanaowafundisha pia wanajitolea bure. Kwa hiyo changamoto ya vifaa vyao pia bado ni kubwa. Tunaamini vifaa vya michezo bado ni ghali vile vile. Kwa hiyo hilo na lenyewe likifanyika kwa wakati mwingine pia tutashukuru sana pia.
Malengo gani mna plani ya kuuza wachezaji ama mna plani ya kuendelea kukuza vipaji na kuvipeleka sehemu nyingine vikapata makuzi zaidi?
Mpira una mchakato na njia zake ni ndefu. La kwanza kumtengeneza mtoto katika skills za mpira wenyewe ulivyo, lakini baada hapo kumweka katika njia kubwa kidogo ili apite katika level kubwa. Hatuwezi kusema sisi tukianza chini moja kwa moja tunamtia kwenye soko, lakini sisi tunaanza chini kumtengeneza ili sasa akitengenezwa kwenye mfumo wa juu zaidi anaweza akaingia kwenye mfumo wa mpira na moja kwa moja kwenye soko la mpira linavyotaka.
Maoni yako kwa kitu kingine, labda kwa wadau na vitu kama hivyo.
Ya, kwa wadau tuendelee kushikana mkono, tuwasaidie vijana, wako wengi sana mitaani, kuna vituo vingi sana mtaani, lakini wadau wengi wanajishika katika sehemu zile zile ambazo zinashikwa na watu wote. Wangefanya kama teknolojia wamefanya, wameshuka katika sehemu ndogo kabisa ambayo watu walikuwa wadhanii, na wamefika wamefanya hivi kwa vijana. Tunashukuru katika eneo hilo, pia tunawakaribisha na wadau wengine katika eneo hili la kuwezesha.
Katika kituo chako cha malezi ya michezo una idadi ya vijana wangapi?
Mpaka sasa tuna vijana 146.
Unaweza kuwatreat vipi vijana wote hao?
Inawezekana kwa sababu kwanza tuna walimu wa kutosha, lakini pia kama mnavyoliona eneo letu ni kubwa jinsi ya kucheza, kwa sababu tuna watoto kuanzia miaka 5. Tukisema katika hiyo 146 tunaanzia katika miaka 5. Kwa hiyo wote wanaweza kupata huduma. Changamoto kubwa imekuwa ni mfumo wa elimu katika shule zetu wanazosoma, muda wao kupatikana. Kwa hiyo kama serikali basi na yenyewe iende ikaangalie mchakato mzima wa elimu na muda wale watoto kupatikana katika viwanja vya mazoezi. Tunaona wenzetu walioendelea, mpira ni sehemu kubwa sana ya maisha. Kwa hiyo sisi tumebase labda katika sehemu moja, lakini nyingine pia tumeiacha. Kwa hiyo katika mitaala ya elimu pia waende wakaangalie muda ambao watoto wataupata kwa ajili ya kutumika katika viwanja ili waandaliwe pia katika ajira zingine.
Unanufaika vipi na kituo chako cha malezi ya vipaji?
Labda afya ya akili, kufahamiana na watu na mahusiano, lakini nje hapo hamna manufaa mengine zaidi ya kile tunachokifurahia cha kuwalea vijana.
Kuna ligi yoyote ambayo mmewahi kushiriki ya vijana na mkapata ushindi?
Ya, tumeshiriki msimu uliopita, kuna ligi ambazo huwa zinaanzishwa na Fountain pale kwao, na timu yetu ya miaka 13 walikuwa washindi, tunasema mabingwa. Timu yetu ya miaka 8 walikuwa washindi wa pili. Kwa hiyo ilikuwa ni mafanikio makubwa kwa upande wetu pia.
Wapo watoto pia ambao tulizungumza nao wakawashukuru kampuni ya TECNO kwa kuwapa zawadi hii ya viatu kwa ajili ya kubusti vipaji vyao, na wao pia waliwashukuru kwa kusema haya.
Kwa majina naitwa Salum Fadhili Saidi, ni mchezaji wa Shell Sports Center. Leo tumepata ugeni katika kampuni yetu pendwa ya TECNO. Tunayo furaha kubwa sana kwa kukabidhiwa vifaa vya mchezo, maana itaongeza bidii kwetu kuweza kupambana na kucheza mpira kwa nguvu zaidi na kujituma zaidi.
Jina naitwa Azizi Hassan Masagasi, mchezaji wa kituo cha hapa Shell Sports Center. So naweza nikamshukuru Mwenyezi Mungu na kuwashukuru kampuni ya TECNO kwa kujali na kuthamini vipaji vya Tanzania, ambapo wamekuja Dodoma kutembelea na kutuletea zawadi hii ya viatu, ambapo kupitia zawadi hii inatufanya kupata moyo na ujasiri wa kuendelea kupambana na kutimiza ndoto zetu. Sina kitu kingine cha kusema zaidi ya kuwashukuru.
Mimi nakushukuru sana wewe mtazamaji wa Njaro TV kwa kuendelea kunifuatilia kuanzia mwanzo mpaka hapa nilipofikia. Mimi sina la ziada, langu jina Magozi. Asante.